E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza bwana kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram ambako anadai kwamba hii kwanza ni kwa ajili ya maadui ambao kazi yao ni kumchafua Hamisa, kazi yao ni kumsema vibaya Hamisa, kumtangazia mabaya na nini na vitu kama hivyo. Ambako Hamisa anasema kwamba watachafua jina lako lakini hawana uwezo wa kuondoa neema iliyoko juu yako. Watachafua jina lako lakini hawana uwezo wa kuondoa neema iliyoko juu yako. Manake hii ni sawa na kipindi kile mara ma voice yanatoka Hamisa bwana mshirikina, mchawi na nini, lakini huko ndiko kuchafuliwa penyewe, au sio? Siseme kwamba kwa nini jamani unawakumbushia mambo ya zamani, huko ndiko kuchafuliwa kwenyewe ambako Hamisa anakuzungumzia kwamba watachafua jina lako lakini hawawezi kuondoa neema iliyoko juu yako. Naona bwana. So yeah. Na hapa bwana, baada ya kuwa Hamisa bwana ameandika hivyo, huyu akaja akasema kwamba kiboko kabisa, oh my god, Mrs. K nakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tunakupenda sana sisi kutoka Kenya. Mashabiki wa Kenya hawa. Sema kwamba tunakupenda sana sisi kutoka Kenya. Huyu akaja akasema kwamba wasalamu alaikum Hamisa, nakupenda sana, happy anasema kwamba happy birthday to me. Okay, huyu akaja akasema kwamba dada, kila ninapokuona mimi moyo wangu unafurahia sana. Huyu akaja akasema nakupenda sana Hamisa, you are so beautiful. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema dada Hamisa, hebu tunaomba utuache kwanza. Tuna habari ya Diamond Platnumz kuperform kwenye harusi. Huyu akaja akasema jamani, haya ni maokoto yanaingia. Perform kwenye harusi lakini ni pesa.